Unajua mimi ni mtu ya kuchukua aerial. Nimepata habari hapa pombe iko kidogo. Ukweli ama uongo? Ukweli kama uongo? Alafu mama moja amenitafuta. Ameniambia, "Riggy G, mimi naumia. Mimi natoka pahali naitwa Teregena." Teregena ni wapi? Eh? Ni wapi Teregena? Ameniambia hapo wamama wanaumia. Wazee wote wameenda kwa pombe. Transformer zote zimesimika. Zimesimika ama bado simika? Sasa huyu mama ameniambia, "Wewe Riggy G, tusaidie." So wewe Deputy County Commissioner, timu yako usonge hapo Teregena. Umalize pombe, hizi transformers ziamuke, mama waache kuumia. Tumekubaliana? Na mimi sasa leo tumekuwa na mkutano na rais, ameniambia kazi yangu sasa ni kuzunguka kuangalia kazi yake pahali imefika. Kwa hivyo mtakuwa mkiniona hapa mara mingi, si ndio? Na hii hapa na hiyo Teregena, after 10 days nitakuja nione kama pombe imeisha. Mumekubaliana tufanye namna hiyo? Mumekubaliana namna hiyo? Alafu tuendelee kumshikilia na kumuunga mkono rais wetu, na hiyo kazi tumuombee, atafute wafanyikazi wazuri wa kumsaidia, si ndio? Kwa sababu kiongozi atafaulu akiwa na watu wazuri ya kumsaidia. Na rais, tunakuombea Mwenyezi Mungu akupe hekima, akupe ujasiri, uweke timu nzuri ndio uweze kusongesha Kenya mbele. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Hapa niko na mama wetu gavana wa Nakuru anaitwa Susan Kihika, mumsalimie.
Haya, haya, haya. Kuresoi hamjambo? Chamgei. Sasa leo mumefurahia kutembelewa na president na deputy president, lakini wacha tuambiane hapa sasa. Si mnaona maneno huwa tunafikishia president, ile maneno yote tumeongea kwa ground, si mumesikia ametaja yote? Ako na aerial ama hana aerial? Your Excellency, yani wewe ni muungwana kabisa, kwa sababu nilitembelea hawa wangwana huko Tinet, tukasema tuwekewe lami at least kidogo, hata nyinyi mfeel mko na lami, na umeisema Your Excellency. Tena maneno ya caveat tukaongea pamoja, ukatutuma kwa waziri, na hiyo maneno inaendelea. Kwa hivyo hapo karibuni tutakuja kuimaliza. Your Excellency, ile kidogo umesahau na ulitusaidia last week, ulisema utakuja kutumalizia Olenguruone Stadium. Hapa Kuresoi, Your Excellency, hiyo stadium itakuwa itakusaidia sana, si ndio hiyo? Haya, na pia Your Excellency, tulipokaa chini tuliambiana maneno, umesuluhisha maneno ya Itare Dam, umeongeza 1.2 billion ili maji ikuja upande wa Kuresoi North and South. Pia maneno ya stima ulitutuma kwa waziri Chirchir na ukasema stima inafika. Haya, maneno ya barabara ndio hiyo umesema. Nilikuja kwako Your Excellency nikakuomba masoko kwa sababu Nakuru County tulisema kazi ni kazi na wamama wetu kwanza tunataka wafanye kazi mahali pazuri. Sasa soko iko hapa na sio hapa tu, tuko na soko upande wa Seguton, tuko na soko upande wa Kiptagich, tuko na soko upande wa Nakuru Town, tuko na soko Bahati, tuko na soko Subukia, tuko na soko Gilgil. Your Excellency, we cannot thank you enough. Kwa hivyo nashukuru na wale wa mama wangu sasa, hata watoto mko na mahali ya kunyonyesha katika hii soko. Sawa sawa. So itakuwa mzuri sana na tuko na social hall hapo ndani na sacco offices and everything. Kwa hivyo Your Excellency, thank you very much. Yangu ni kukushukuru na kusema asanti. Thank you very much. Asanti.
Mjumbe wetu Mheshimiwa Mwalimu atusalimie.
Bas, Your Excellency, Sir, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, the Deputy President, Msema Kweli, Bwana Riggy G, Governor Nakuru County.